Mwaka 2024, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI inaukamilisha mwaka huo kwa kuendeleza utamaduni wake wa kuwasaidia wananchi hasa wale wasiojiweza na kuendelea kuyaishi maono ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendesha kliniki ya bure ya vipimo vya magonjwa ya moyo na magonjwa yasiyo kuambukiza kwa watu wenye ulemavu wakati wa hafla maalumu ya chakula na ugawaji wa baiskeli za usaidizi kwa walemavu na wasiojiweza iliyoandaliwa na Taasisi ya Mama Ongea na Mwanao iliyofanyika katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, Steve Mengere, maarufu kama Steve Nyerere, ameielezea taasisi hiyo ya moyo ya JKCI kama moja kati ya taasisi chache zinazoishi maono ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lakini leo ningefurahi niwasimamishe pale mlipokuwepo madaktari wote wa moyo wa Jakaya pale. Naomba tuwapigie makofi sana. Sijasikia, naomba tuwapigie tena makofi. Hawa walijitolea leo asubuhi saa 1 walikuwa wamefika hapa. Dr. Samia alijitolea kupima moyo wasanii. Dr. Samia amejitolea kupima moyo kundi la watu wenye ulemavu, na madokta wetu wamelifanya hilo kwa vitendo. Msiache, kazi ya kutibu ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo nyie mmepewa kazi ya kumsaidia Mwenyezi Mungu, maana ni kazi nzito mno. Tunawaombea sana sana sana, na msituache. Nipelekeeni salamu kwa Dr. Peter Kisenge, naomba tumpigie makofi. Dr. Peter ni shujaa katika industry na kundi la walemavu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua kuwa pale, kwa maana ni mtu mwenye hofu ya Mungu na ni mtendaji wa vitendo. Tunamshukuru sana popote alipo.
Wafaidika wa vipimo na matibabu hayo yaliyotolewa na Taasisi ya Jakaya Kikwete JKCI wameishukuru sana taasisi hiyo kwa kuwapatia vipimo na matibabu bure, na wamemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza katika taasisi hiyo ambayo kwa hivi sasa inaonekana kuwa ni kimbilio la watu wengi kwa matibabu ya magonjwa ya moyo barani Afrika.
Naitwa Agnes Ben Mwanuke, natokea Temeke. Leo nashukuru sana, mshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia kwa kutukumbuka, kutujali sisi walemavu, ambao kutuletea hapa taasisi ya Jakaya Kikwete, ambao nimepimwa mimi leo nimejulikana na pressure. Kwa sababu nilikuwa naishi nilikuwa sijui kama na pressure, nilikuwa napata maumivu lakini sikujua kama na pressure. Lakini leo nimepimwa nimekutana na pressure na nimepewa ofa ya kwenda kutibiwa bure Jakaya. Pia namshukuru, nawashukuru taasisi ya Mama Ongea na Mwanao kwa sababu wote walikuwepo na bila wao na maana hapa tusingekuwepo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tuomba Mwenyezi Mungu azidi kumjalia Mama Samia kwa kila analofanya, kwa kutujali. Vile vile pia napenda kushukuru taasisi ya moyo kwa sababu ni kitu ambacho wamejitolea kuja kututibia. Kwa sababu hapo tulikuwa wengi tu, wako wengi tu ambao wametutibia. Walikuwa tunaishi tu hatujui, kwa sababu ukiangalia sio walemavu tuna kipato kidogo sana. Kwa hiyo kuacha kwenda kutibia, kwenda kupigwa inakuwa ni ngumu. Lakini leo wamekubali kwenda kutibia bure. Ni kitu ambacho cha kumshukuru Mungu na kuwashukuru wao. Asanteni sana, tunawashukuru, naomba muendelee hivyo hivyo.
Nashukuru kutokana na sherehe za Mama Ongea na Mwanao, ametunufaisha vitu vingi. Tumepima magonjwa makubwa bila gharama, na tunashukuru kwa kuileta taasisi ya moyo ya Jakaya ya kutupima magonjwa ya moyo, sukari, na mimi nimekutana na matatizo na bado nitaendelea kupima, kuendelea kufuatilia matibabu Jakaya. Jakaya wameniambia, wamenipa rufaa niende kwenye tawi lao la Kawe nikapate matibabu mengine, na matibabu yatakuwa bure, sitalipia hata kidogo. Na nashukuru sana Jakaya kwa kuletwa na mama kwa kutupa huduma sisi watu wenye ulemavu. Naomba wawe na moyo huo huo.
Naye katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Dr. Kedmon Mapana, wakati akiwasilisha salamu zake za mwaka mpya, alichukua nafasi hiyo kuipongeza taasisi ya moyo ya JKCI, huku kipekee akimshukuru mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Dr. Peter Kisenge kwa kubeba jukumu zito la kutoa vipimo bure kwa wasanii nchi nzima, zoezi ambalo limekuwa na faida sana kwa wasanii, na kusema kuwa mpaka sasa Zaidi ya wasanii 200 wamefaidika na zoezi hilo ambalo linatokana na fursa iliyotolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Amesema taasisi hiyo inafanya kazi kubwa sana ya kuwahudumia Watanzania, wakielezea JKCI kama mkombozi wa maisha ya Watanzania.
Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa kwa karibu kabisa kwa kushirikiana na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, lakini pia kushirikiana na Bodi ya Filamu Tanzania, lakini pia kushirikiana na Taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Tumeona jambo kubwa ambalo tukasema tushirikiane kuhakikisha kwamba wasanii wetu wanachangamkia fursa adhimu, fursa ya kulinda afya ambayo imetolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwamba wasanii wafike pale katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete waweze kucheki afya yao katika masuala mazima ya magonjwa yasiyoambukiza, lakini hasa katika kupima moyo. Jambo hili limekuwa kubwa, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa kushirikiana na wenzetu wa Bodi ya Filamu tumeweza kuhamasisha wasanii kuchangamkia fursa hii. Sasa hivi wameshakwenda kama majuma mawili hivi, lakini mpaka sasa hivi takwimu zilizopo ni zaidi ya wasanii 200 wameshafika pale. Na mimi mwenyewe nimeshaongoza, nimefika mahali pale, na kweli nimpongeze mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ndugu yangu Dr. Peter Kisenge. Kazi kubwa amefanya, lakini mimi pia nimeweza kuelimika na wasanii wengine wameweza kuelimika. Kumbe taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa kweli inafanya kazi kubwa. Nilishangaa nilivyoangalia takwimu kwamba sasa hivi wagonjwa waliokuwa na matatizo ya moyo 97% wanatibiwa hapa nchini, ni 3% tu ndio wanakwenda nje ya nchi. Zamani haikuwa hivyo. Kwa hiyo huu ni uwekezaji mkubwa ambao serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanya kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wote tukimbilie katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Mwaka 2025 ndiyo, jua namba zako, jua blood pressure yako, jua sukari yako, jua urefu wako, jua uzito wako, jua rehemu yako. JKCI ni kwa ajili yako. Itumie.
Informative TV, we believe in knowledge.